Halo, karibu huduma kwa wateja kutoka Tigo, naitwa Mr. Yohana. Nani mwenzangu?
Kwa hiyo Yohana, umesikia kuna mtu anataka kubatizwa hapa. Bro, sikiliza nikwambie. Kama kuna dem pembeni mpe apokee. Mimi sijapiga upokee mwanaume, wewe vipi?
Samahani mteja, tunajali wateja, nini nikusaidie tatizo?
Ah, we bro, hauna cha kunisaidia. Mimi nimepiga simu kweli na matatizo yangu katika line yangu, lakini nataka apokee demu bro. Vipi? Mbona unajichosha?
Mteja, tuko live, tunaomba tukusaidie, nini kinakusumbua?
Kwa hiyo ukiwa live ndio mpaka upokee mwanamke? Mbona tunapigaga sometimes wanapokea mademu, wewe unakaa una shobo mandevu kwa mandevu, tunaongea nini? Bro, sikia, mpe demu.
Asante, asante,
Kama demu yuko mpe apokee. Acha maswala ya kipumbavu basi bro.
asante mteja, kuna tatizo lingine tukusaidie?
Tatizo jingine mpe demu. Wewe huna cha kunisaidia.
Asante kwa kutumia mtandao wa Tigo, tutakupatia wakati mwingine. Asante sana.
Kata napiga tena, najua huwezi kupokea wewe. Nataka apokee demu. Ala. Watu wengine wanakuwa washenzi, ni eti mimi nakaa napiga simu linapokea ni mwanaume. Hata mwanaume tunaongea nini? Fuck you nini? Yaani hapa kwa mpaka apokee demu ndo tutaelewana. Tena kubabiki kama mwanaume taenda ofisini kwao niambia fukuzo yote kubwa babiki.
Halo, karibu huduma kwa wateja. Kwa jina naitwa Lea, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Unaitwa nani? Nikaje.
Naitwa Lea.
Mashallah. Lea. Ah, jamani. Hadi la kapokea demu. Mimi nilikuwa nataka hivi. Lea mambo.
Poa.
Mimi naitwa Mr. Tungi. Natokea Cheka Tu.
Hudumia nini?
Ya huduma. Jamani kaka pokea demu. Yaani nikwambie tu kitu nimekumisi nani customer care.
I miss you too.
Wewe aika jamani. Oh, unanikonga nyoyo jamani, mbona hivyo? Mimi hapa nina tatizo kwenye simu yangu ya line.
Karibu tusaidie.
Jamani. Unaweza ukanipa namba yako nyingine tukaongea tu kawaida matatizo.
Namba yangu tena. Mimi nahudumia kwa huduma kwa wateja, sina namba yangu.
Yaani moyo unakurupuka, unashtuka. Yaani kwa kweli dadangu mzuri tu. Sema tu kweli mzuri. Cheki macho yako alivyo.
Sasa umeniona.
Yaani una muonekano fulani hivi.
Umeniona.
Amazing. Ah, unanikosha wewe.
Mbona unaniona jamani?
Hamna, hakuna customer care mbaya. Wote wazuri. Labda hao mtandao mwingine huko. Ila wewe akakwambia uko unanikosha. Hakuna mtandao ambao wanawake wazuri kama wewe.
Karibu nikuhudumie.
Okay, mimi unanichokonoa. Mwili unachokonoleka. Tuseme tu kweli. Nani umesema unaitwa?
Naitwa Lea.
Lea.
Ali.
Mimi mwenzako kwa yatima sina demu. Yaani lakini line yangu ina shida. Halo? Halo? Kakata anapiga tena mbona leo hata mpaka yani aniuliza tena kaa wapi? Yaani sasa mimi mkimpata huku babeke watu ofisa tunge watoka na customer care. Yaani kubabeke napiga tena. Mi kigeugeu. Mi ruba. Ruba alishana na huyo ruba, mi ruba. Kubabeke napiga simu.
Nyanya gredi zote D. Majani ya maboga yanapita pale, anasepa na bembea. Wekiso mchicha majani ya maboga. Sasa hizo waheshimiwa.
Salama, habari yako?
Salama, mchicha majani ya maboga anasepa na bembea.
Asante, tumeshachukua.
Ah, baba hata moja baba.
Hapana, umekutangulia wenzako, ushachukua.
Sawa bwana wenzangu matajiri. Matajiri nyie White House hiyo. Mchicha majani ya maboga matembele.
Kichwa kifanani na bega bwana, hata kwa matendo yake ni bora baki na kichwa tu, sombe kwa kichwa cha familia.
Kula chuma hicho.
Busara ndo kanuni yake bwana, hiyo ndo sifa pekee anatakiwa kuwa nayo, kichwa cha familia, oh, kichwa cha familia.
Yo! Mchicha majani ya maboga, mchicha majani ya maboga kwa afya yako mchicha huo.
Samahani. Samahani.
Nataka mchicha.
300 nauza.
Unauza kweli?
Ndiyo nauza mboga mboga za majani.
Family life, hatuna shughuli zingine za kufanya sasa ni kununuaga michicha. Mboga za majani. Shilingi ngapi unauza?
Kichanga 300.
Kichanga cha nini kitoto au kichanga kinini?
Kichanga cha mchicha kimoja 300, majani ya maboga 300 na ndo vilivyobakia hapa.
Kwa vote 300.
Kimoja 300.
Family life. Aya, mimi kwa nataka mchicha. Kwa hapo mchicha umesema mchicha shilingi ngapi?
Lete hela. 300 na majani ya maboga pia 300.
Sasa lakini si unauza?
Nauza ndio, lete hela. Mbona maneno mengi wewe kama Sonic?
Kwa sasa hapo hatugombani, si ndio? Si mambo ya kueleweshana mpaka tufokeane bro.
Unanichelewesha mimi bro.
Ah, kumradhi samahani.
Hujasoma la saba hata la nne ilikushinda.
Yaani nimekukosea mapema. Samahani, kwa hiyo wewe unauza nini?
Nauza mboga mboga, kwani wewe kaka vipi? Usinizie haki na biashara yangu, umesikia? Wewe kwa hela zako, kwa starehe zako, umeenjoy maisha yako mwenyewe. Naomba uniache mimi na shida zangu niende. Umenielewa?
Sio kama alafu masuala ya kunitusi eti nimeelewa tutakosana bro. Nani sister? Sema sura yako inanichanganya kama bro, kama sister, lakini family life. Tuachane na tufanye biashara, si ndio? Unauza nini?
Nauza mboga mboga za majani na ilobaki hapa mchicha na majani ya maboga. Kila kichanga kimoja 300, kitaka vili 600.
Family life. Kwa hiyo vyote 300.
Kimoja 300, utachagua unataka majani ya maboga au mchicha.
Unaweza ukaona mimi kama fala. Sio kama mimi sio fala ila nazo. Unaweza ukaona kama mimi boga. Ah, kumbe.
Na kuna kiposongwa tu.
Ah, kiposongo mwenyewe. Sasa kiposongo mwili mzima. Kumbe umekoja njua mimi. Family life. Sina ugomvi, sina ushuhuda wowote. Wewe unaweza kunichukulia mimi mzembe, sio unaona? Ah.
La haula ula ya mtoto.
Jamani, hapo mpaka najikosea. Si samani. Hivi vitu vidogo vinatokeaga ajali yoyote barabarani, msikia. Umeona hiyo? Waza kuhusu hela, acha kufocus umalaya utakuua dadangu. Shughulika na nini umesema ngogo. Hizi acha hii hela chagua. Kati ya hizi mimi nikala mboga za majani kama mbuzi au nikana nikapata kisungura safi, chagua. Ni mambo ya ushauri, utaki family life.
La. Wewe kama unanunua nunua, kama ununui niondoke jua hilo.
Ah, nimegoma. Ah, nimegoma kali na mbuzi wenzio.
Umegoma? Kuona nichukuliaje? Nikutulie beseni.
Asikushughuli. Sikushukuru.
Nikutulie beseni.
Tua.
Nikutulie beseni.
Tua family life, tua.
Una bahati hamna watu.
Mimi mwenyewe Freemason vile vile wewe.
Yaani wewe ningekuzibua mpaka dunia ungeona ya ugwadu.
Alama mimi mwenzako nakula vitu vigwadu kuliko hivyo.
Ubami.
Usije ukaona hili nimekosea, mimi ndio vitu vyangu vya ugwadu family.
Emkwendaga huko hela kwenye mawazo.
Ya kwangu mawazo anaweza kunizidi mimi, wewe family life. Kaa na biashara yako na mimi nakaa na langu.
Yaani watu kama nyinyi ndio msienda hospitali. Nyinyi mkienda hospitali mkijulikana mna ugonjwa tu mnakufa hata mchelewi.
Eh.
Hata juu muhimu wa kula nini? Astaghfirullah lazim.
Kichwa kichwa cha familia, kichwa cha familia, kichwa cha familia, kichwa cha familia.
Sonic hapa, mchicha majani ya maboga matembele.
Oh.
Unajua binti, mimi nakuonaona hapa mtaani ukifanya biashara zako za entrepreneurship. Hizi ni biashara za ujasiriamali. Kwa hiyo hupati kikubwa. Maswara haya mboga mboga nini, naelewa kwa sababu una mahitaji makubwa na una ndoto. We unakaa na nani nyumbani?
Mimi naishi peke yangu baba.
Wazazi wako?
Mimi sina wazazi, wazazi wangu wameshakufa, mimi yatima.
Subhana, pole sana, usilie, ndo changamoto. Mimi mwenyewe wazazi wangu pia washafariki kama wewe. Mimi mwenyewe ni yatima. Ah, usilie. Unajua, nataka nikusaidie kimaisha. Nataka nikutoe sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine ili uweze kutengeneza fedha nyingi. Nimekuona ni mjanja, ni mwaminifu, ni mstaarabu.
Kitendo tu cha kushika hilo beseni lako kupita barabarani ukauza mboga mboga kwa umri wako kitoto kidogodogo cha 2000, ina maana wewe saizi ilitakiwa uko kidimbwi huko, uko Havoki, uko Masai, kona bar, kitambaa cheupe, sio? Umenielewa? Unadanga. Lakini ukasema sitaki maisha hayo ya kumuuzi Mungu, nitafute riziki zangu za halali. Umeniconvince. Nataka niingie na wewe katika biashara ya hela nyingi.
Biashara gani baba?
Hebu kaa hapo kwanza. Wewe unaonekana una tamaa. Sababu biashara sijaisema umeshashtuka.
Nisamee baba.
Utaweza kweli kufanya biashara yangu?
Nisamee sana, ni vile tu nimechoka kuhangaika, najua mpaka beseni linakuja linapasuka. Nimechoka baba. Kama hiyo kweli biashara itanipatia pesa nyingi, nitashukuru sana babangu, isipokuwa tu isiwe ya haramu.
Haya basi, limeisha hiyo. Takupa utaratibu after 2 days.
Tumaini letu la pekee ni wewe, hatuwezi bila wewe.
Baadaye masaa mawili.